Yo, Tanzania mambo vipi? Naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibu sana kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Na leo tunadondoka kwenu na kuhusiana na ishu ya Wakazi pamoja na Choro Bright. E bwana, Wakazi juzi kati alionyesha kabisa kuandika bonge la barua kwenda kwa Choro Bright na kuandika kwamba mshikaji hana nidhamu licha ya kuwa na kipaji kikubwa, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao walishawahi kumsapoti mshikaji kwa namna moja ama nyingine, lakini dogo hana nidhamu, au sio? Kulingana na hicho alichokiandika Wakazi, baadhi ya waandishi wa habari wakawa wanachukua huku na kule na kuweza kutuletea habari mbalimbali kama sisi tunavyokuletea wewe mdau wangu wa Thejinnaz, au sio? Lakini huku na kule bana, Choro Bright huu ni Mnyamwezi kutoka Tabora, jamaa mwenye asili kama ya Waarabu fulani hivi. Baada ya kushutumiwa na shutuma hizo hapo za kutokuwa na nidhamu, kuwadharau wale watu waliomtangulia kwenye game, na hiyo inaweza ikampelekea kwamba kupotea, amesema isiwe tabu isiwe kesi, kaja na chuma inaitwa Beki Tatu. Umepata nafasi ya kuisikiliza Beki Tatu au hujapata nafasi ya kuisikiliza? Kama ni mdau wa hip hop, hivi ndio vitu vya kufuatilia. Yani mchezo unaelekea kunoga endapo kama Wakazi na yeye asipojibu kwa maandishi tu ya kuandika Instagram au Twitter kama tulivyomzoea, yeye anaongea kule sana. Aingie booth afanye kitu, ampelekee mashambulizi kijana, ili tuone nani ni nani na nani ni nani. Bwana, Beki Tatu jamaa kaongea vitu vingi sana, kaonesha kutokupendezwa hata kuitwa dogo au upcoming, kwa ukubwa gani aliokuwa nao mshikaji mpaka kumuita mtu hivyo, ushaelewa. Na kitu kingine kajibu baadhi ya vitu ambavyo ameshutumiwa kule kuhusiana na yeye kumshobokea mshikaji, na mshikaji kumbe alikuwa anakunja na vitu kama hivyo. Unajua sometime game ina vitu vingi, ukiona watu wako pale wanapitia vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinawakatisha tamaa sometime, hasa ukiwa mdogo unatafuta nafasi, ni kazi kubwa sana. Kuna watu wanaweza wakajifanya kama wanakusaidia, kumbe ndio hao wanakunyonya na kutaka upotee kabisa. Kiukweli mziki unaboa sana. Ndio maana nakwambiaje, kama wewe ni underground unapambana na mziki na una simu ya mkononi, kiukweli ni vizuri utumie simu yako ya mkononi kutengeneza mashabiki zako kuliko kuwafata watu, naomba unisaidie hiki, naomba unisaidie hiki. Utateseka sana na utaumia sana. Umeona bana? Kwa hiyo hichi kinachoendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Choro Bright pamoja na Wakazi, wewe unakiongeleaje? Nilitaka tubato kuhusiana na hicho leo kutoka hapa Thejinnaz platform, au sio mdau wangu? Na kama unapenda hip hop, ndio time ya kusema chochote kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Tutarudi tena kuhusiana na kitu kama hichi, tuendelee kuzungumza, au sio?